Jana mida ya saa moja moja usiku hivi simu yangu ikaita kring kring, Shilawadu Shilawadu, nawaona nawaona mnakula tu ubuyu. E bwana, leo Nuh Mziwanda anafunga ndoa, sio kesho ndugu yangu, njoo Maandazi Road Msasani. Ile tunakaribia tu Shilawadu, namuona mkurugenzi wa LFLG mchafu Chakoma.
Fresh kabisa.
Bwana, sisi tulitonywa tu kwamba kuna harusi huku Maandazi Road.
Kweli.
Na hapa sasa hizi tumekuona wewe, tumethibitisha kabisa kwamba
Kweli tukio lipo. Tukio lipo. Sema la kimya kimya sana, nyie mmeotea kishenzi.
tukio lipo.
Tukio la kimya kimya, shughuli kesho, leo tu yani waandamizi.
Kwa nini mmefanya hivyo?
Leo ndoa tupu. Unajua husda, mambo mengi. Si unajua bwana, Kiislamu, kibinadamu, kwa hiyo leo inapiga kimya kimya, kesho ndo dimbwizi, watu wote wanaruhusiwa kuja.
Okay, na ndoa imefanyika wapi?
Humu kwa kina mke wake na Nuh na wao.
Kwa hiyo shehe amekuja kila kitu.
Kuna shehe, kuna kila kitu na Mshenga HK ndugu yetu kabisa wa Maisha Club pale, nadhani mnamjua. Kwa hiyo kheri, kila kitu kimeenda salama, ndoa imeshaisha. Kwa hiyo sasa hivi kuna session tu ya picha ndani.
Eti mahari kiasi gani?
Mahari inakuwa siri ya bi harusi na bwana harusi.
Na tulisikia mahari ni milioni 2. Vipi, imelipwa yote au nusu nusu kama Joh Makini?
Mahari haiwezi kumalizika yote. Kuna amount lazima ibaki kidini kidogo sana.
Baada ya kumtoa povu mchafu Chakoma, tukasogea kwa mbele tukakutana na kigodoro cha nguvu. Kigodoro hicho kwenye uwanja wa nyumbani kwa kina Nawali ukweni. Basi tukazama ndani kunyapia nyapia sebuleni pale, tukakutana na Nuh Mziwanda mke wake mpya pamoja na wanafamilia wakipiga piga mapicha. He, kumbe Shemela kitumbo mba.
Bana, inakuwaje Peru? Hongera bwana. Shemela Nawali. Hatujapiga nao picha. Picha pamoja.
Kumbe Shemela kitumbo mba.
Umeona tumbo lile lilivyo nani?
Tumbo ile tumbo aliwahusu.
Haya sawa.
Kimya kimya hapa.
Sawa, sawa shehe.
Tumbo aliwahusu, umesikia so fresh.
Baada ya kuchimbwa biti na mjomba wake na Shemela kwamba kibendi hakituhusu Shilawadu, nikawa mpole huku na huku huku na huku. Bibi yake Shemela akawachomoa maharusi kwamba waondoke eneo la tukio, wanafamilia waendelee na kigodoro. Nuh Mziwanda na mke wake Mama K wale. Nikasema wanaelekea wapi? Watakuwa wanaelekea kwa Nuh Mziwanda, Mabibo External, Shilawadu wale kwa nyuma nyuma. Nuh kumbe anakaa gorofani, anameremeta, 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 Nuh anameremeta, anameremeta, Shemela anameremeta, wanameremeta.
Sijaona wasanii wenzako.
Leo
Hujawaalika au na wenyewe umeona watakuwa wa Mbeya?
watu wanajua kesho. Umeelewa? Watu wanajua kesho Ijumaa ndo harusi. Umeelewa? Ya. Umeelewa? Kwa hiyo kesho ndo marafiki. Umeelewa? Ya, ilikuwa kifamily sana kuchukua watu wazima wenye busara zao, niende nao pale kama ulivyoona watu ambao nilikuwa nipo nao pale ndani.
Ilikuchukua muda gani mpaka unasema unafanya maamuzi ya kuoa?
Kwanza sio muda mrefu, unajua kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa na wish kwenye maisha yangu. Kuna wish sana kuwa na mtoto, unaelewa? Natamani sana kama ni mwanamke pia ambaye ameweza kubeba ujauzito wangu bila kuleta mieyusho, unajua.
Hajasema sijui niichomoe.
Ya, hamna mieyusho hiyo. Kwa hiyo nikaona mbona mwanamke tofauti na wanawake ambao nimekutana nao, unaelewa. Kwa hiyo nikaona so issue kama mtu kaamua kweli kubebea ujauzito, it means ana malengo na wewe. Alafu kwa pia nimeangalia kumpima. Unajua mimi naweza sana kumpima mwanamke kwa muda mfupi. Nimempima anaweza kuvumilia shida, raha, umeelewa, yeye hana noma yani. Yaani ni mtu ambaye hata hawezi kukuuliza kwa mbona hiki mbona hiki, anakuwa ni muelewa. Umeelewa? Sababu nimeaso naye yani. Umeelewa, kwa japo kwa kipindi kifupi lakini nimeaso naye. Kuna kipindi hapa mambo yalikuwa sio mazuri, wewe mwenyewe naona ana survive kwenye ile hali, kwa hiyo nikaona huyu ananifaa.
Sasa hizi ninachokiona ni amenenepa hivi kidogo, labda na tumbo kidogo hivi. Miezi mingapi?
Ina kama miezi Sita, siku mitano.
Miezi 6 mitano.
Mtoto mnemtarajia ni wa kike au wa kiume?
Hatuwezi kutoa siri sana.
Mapacha hawa.
Hatushindi.
U-Heard.